Naam, katika mahojiano aliyofanyiwa LAVALAVA na Media Clouds, unajua tangu atoke katika lebo ya WCB Wasafi, tunaona kuna scenario nyingi zimetoka. Kwa mfano wameweza kulileta issue ya kuandikiwa nyimbo kama ilivyotokea kwa MBOSSO. Sasa wameileta hiyo hoja kwa LAVALAVA, ambapo tunaona na kurudisha nyuma kidogo, tunaona Diamond alitoa melody, alitoa kipande chake, alitoa idea yake kwenye nyimbo ya Power ya MBOSSO. Hicho kipande aliyekivujisha alikuwa ni Babalevo. Babalevo alivujisha hicho kipande, na baada ya kuvujisha hicho kipande tunaona wengi wakasema pengine labda Diamond anatokea amemwandikia, lakini mwisho siku MBOSSO akasema kabisa kwamba yeye wala Diamond hahusiki kwa chochote katika ngoma zake zote au kuhusiana na Power. Lakini sasa kwa upande wa LAVALAVA ameweza kujibu swala hilo kisomi zaidi, ambapo tunaona yeye mwenyewe LAVALAVA amezungumza kupitia media ya Clouds, ambapo tunaona ameweza kujibu mambo yote au maswali yote aliyoulizwa pale kuhusiana na kuandikiwa na au sio kuandikiwa na Diamond, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu au sio kwamba hakuna mtu ambaye anahusika pengine au sio kuandika katika ngoma yake au EP yake yoyote. Lakini pia tunaona amegusia pia swala la MBOSSO au sio kuhusiana na ugomvi na Diamond, lakini pia alizungumza kwamba kwenye EP yangu Diamond hajahusika kuandika chochote, ambapo Diamond hajaandika chochote. Hayo ilikuwa ni maneno ya LAVALAVA, ambapo tunaona yeye mwenyewe anasema kwamba ametoa angalizo asitokee mtu yeyote kuja kusema chochote kuhusu uandishi wa wimbo wowote kwenye EP yake, anadai hajahusika yeyote. Kwa hiyo tangu alipotoka WCB hakuna aliyehusika katika uandishi. Na pia anasema kwamba wasanii huwaga wanatoa idea, wanatoa vipande, ambapo mtu anakuwa na kipande chake, anatoa idea yake, bana hapa kwani usiimbe hivi? Unakuta mtu anamsikiliza, anakaa mezani anasikiliza, then wanaamua, wana decide kwamba aimbe vile. Lakini mwisho siku anasema kwamba kama vitu hivyo ndo labda mtu kutoa idea ndo kuandikiana, basi wasanii wote Wasafi tumeandikiana, kwa sababu wanauaga wanatoaga idea tofauti tofauti ili nyimbo iweze kuwa hit song. Sasa imeonekana kuwa ni mada kubwa sana, kwa sababu tunaona Babalevo anasema kwamba MBOSSO tupe melody yetu. Melody ni kitu alichokifanya Diamond kwenye nyimbo ya Power, kwenye kile kipande ambacho tunamuona Diamond alikuwa anatoa melody pale, hakuwa anatoa maneno, alikuwa anatoa sauti kwamba sauti iwe hivi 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 hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye ile melody ya Power anasema inasemekana kwamba ni kipande cha Diamond. Tunaona akarushiana maneno na MBOSSO. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliweza kuleta sintofahamu. Sasa basi tunaona kwa upande wa LAVALAVA amekataa na kusema kwamba hakuna anayehusika na asije akatokea mtu yeyote akasema kwamba yeye anahusika katika uandishi wa nyimbo yote ya EP mpya ya LAVALAVA, kwa sababu imetoka EP ikiwa katika tunaona katika drama za Diamond na MBOSSO. Sasa mmoja akaandika ngoja wakusikie, mwingine anasema LAVALAVA amenyooka sana kabisa, mwingine akaandika hata haya maneno anaongea ukute kaandikiwa na bibi, au sio? Kwamba inawezekana pengine labda ameandikiwa na Diamond haya maneno anayozungumza LAVALAVA. Mwingine kaandika kwamba nyie uchokozi tu, acheni ndio hivyo, mlimpoteza Rich Mavoko ila cause. Mwingine kaandika kwamba msanii wangu pendwa hapo Usafini kawaandikia sana, ni vile tu sio mtu wa kuongea sana kama wenzie, nyimbo yangu pendwa aste aste. Huyu ni shabiki. Mwingine akaandika wewe ni kipaji sana kaka, yani LAVALAVA ni kipaji, yani hapo alipo ni kipaji, ni madini yamekaa pale kama hivyo ni kama ameandika nyimbo nyingi sana. Ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji vikubwa sana. Na pia katika story ambayo kwa ufahamu mpenzi mtazamaji ni kwamba LAVALAVA alishawahi kumpatia Diamond wimbo wake free kabisa. Diamond akablesiwa nyimbo na then nyimbo ile ika hit song. Kwa hiyo alimpaga Diamond nyimbo free kabisa. Mwingine akasema kwamba subirini video zitatumwa. Mwingine akaandika mtu wa kuandika point I am LAVALAVA. Mwingine akasema kwamba tutamuuliza baadaye Diamond aje atuambie. Mwingine akasema kwamba waandishi mnachonganisha sana, kiufupi nyinyi ndio mnazingua sana.
Akimaanisha kwamba Clouds pengine wanachonganisha bifu kati ya Lavalava pamoja na Diamond kwa sababu haya mambo hayapo na wanajaribu kuyachokonoa, pengine akija kufumuka inaweza kaja kuwa ni changamoto. We ni fundi haluna wa kukusaidia unajiweza, hakuna kusaidia unajiweza. Mwingine anasema kwamba tunajua kabisa we ni fundi kwenye kuandika, tunaamini we hakuna aliyechangia kwako, kwamba yani wanaamini katika wasanii wote pale WCB Wasafi, huyu Lavalava hana makando kando, wanamwamini kwamba hakuna ambaye anaweza kumwandikia. Mwingine akasema wewe unajua sana kuandika. Mwingine anasema kwamba hivi mwenzake kuongea bila kumtaja huyo Mondi. Kwa nini mwezi kuongea bila kumtaja huyo Mondi? Kuna shida gani? Mwingine akaandika kwamba huyo ndiye alikuwa mwandishi pale WCB. Sasa kama ulikuwa hujui, maana huyo ndiye alikuwa mwandishi. Mwingine anasema kwamba ukote hayo maneno anayoongea vizuri Cause Big anemwandikia maneno ya kuongea mbele za watu. Mwingine akaandika kwamba umemaliza, sidhani kama kuna huu mjadala utajitokeza tena. Mwingine anasema always your best bro, no one can help you in right, manake hakuna yeyote ambaye anaweza kumsaidia katika kwenye swala la uandishi, manake yeye amejitosheleza kila idara. Mwingine akaandika kwamba anyway, huyu Lavalava amekula pilipili kabla ya kuingia studio, au mbona analamba lamba sana hizo lips zake? Kwa namna moja ama nyingine inaonekana anajilamba sana lips zake. Lakini ukiachilia mbali na hilo, akazungumzia kwamba kuhusiana na kugombana Diamond, anasema kila mtu analinda biashara yake, au sababu bwana, kila mtu analinda biashara yake, na kwa namna moja ama nyingine hawezi kukubali brand yake ipotee hivi hivi, kwa sababu kila mtu anamheshimu pale WCB. Kwa hiyo kwenye swala la kukosana na Diamond, hapana, kila mtu analinda biashara yake. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kufanya lolote ili biashara yake isife. Lakini pia akazungumzia ishu ya MBOSSO pamoja na Diamond, akizungumza kwamba ile ilikuwa ni sinema na hakuna ugomvi wowote, yani pale ilikuwa ni sinema, na manake hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba walikuwa wanaigiza. Sasa akajaribu kuwatafuta na kusema kwamba pengine walikuwa wanafanya vipi, pengine labda kupoteza labda tension kwa watu katika EP mpya ya Lavalava, lakini kwa namna moja ama nyingine aliweza kuwasanua watu wa karibu na kusema kwamba hapana, hichi kitu sio kweli, hichi kitu kimetengenezwa na lengo lake ni kuweza kuni drop, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ilifanyika vile ili kuweza watu wasiwe na attention, ambapo Lavalava naamini kilichokuwa kinaendelea kati ya MBOSSO na Diamond na Babalevo ni drama zilikuwa zinafanyika kipindi ambacho anaamini EP yake ilistahili kupata tension. Kwa maana yake ni kwamba wale Diamond na Zuchu, Diamond, MBOSSO pamoja na Babalevo walifanya vile ili watu wasipate attention katika EP mpya ya Lavalava. Kwa hiyo EP ikakutana na zile drama. Kukutana na zile drama, maana yake wakaua drama, alafu drama ndo zikawa juu, afu EP ikapotea. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.